Tunakutukuza, tunakushukuru. Pokea sifa, pokea heshima. Asante kwa ajili ya nafasi hii na asante pia kwa ajili ya muda huu. Baba, asante kwa ajili ya section hii ya uinjilisti. Tunaomba na kupokea kwamba mkono wako, msaada wako unakuweko mahali hapa tena. Baba, asante maana unatuimarisha, unatusaidia. Tunaomba na kupokea kwamba kuna hekima na maarifa tunayapokea tena jioni ya leo kwa ajili ya kazi njema ambayo Baba umeweka ndani yetu. Ni shauku ya mioyo yetu kwamba Bwana tukawaendee wengi na Baba tukalete wengi katika ufalme, ukatuwezeshe na ukatusaidie. Macho ya mioyo yetu yanafunguka, tunaona na kujitiisha katika sauti yako. Uhimidiwe, uinuliwe milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu ambaye amenijalia kusimama mbele yenu, na nimshukuru Mungu pia kwa ajili yenu, bidii na kujitoa kwenu kuweko katika ibada hii ya jioni ambayo inahusu uinjilisti. So nina furaha kabisa kwa ajili yenu. Nina furaha kwa ajili yenu. So wewe kuweko hapa umeonyesha mfano kwamba uko tayari. Amen. Hii ni kuonyesha kwamba uko tayari kuweza kufikisha injili mahali ambapo Mungu amekusudia. Nina furaha kabisa kwa ajili yako. Na mtumishi wa Mungu tumekuwa hatujafail, tumekuwa tukiendelea kujifunza inapofika siku kama ya leo, na tuna imani kwamba utatupanga ili tuanze kufanya hivyo, na tutafurahia sana. Tuna shauku kabisa kwenye mioyo yetu ya kutoka. So tuna imani kwamba utatuweka kwenye mikakati ili tuone vile tutafikia ndugu zetu ambazo wako nje ambao wamepotea kabisa. Amen. So ni washukuru kabisa wale ambao tumeweka katika nafasi hii. Kanisa lote linafanya uinjilisti na kila mahali lazima kuwe na mpangilio. Hakuna mahali kunakosa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tukatengeneza wenzetu au tukaweka mtu ambaye ako na watu wake ambao watakuwa wanatuweka kwenye mikakati ya kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. So tunawatambua kabisa na tunatambua uwepo wenu, maana tuko hapa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hamko hapa kwa sababu pastor amepanga. Mimi ni hizo zingine, lakini pia hata mimi niko tu mikononi mwenu, na natarajia na kuamini kuona mambo makubwa yakitimia na yakitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nitawatia tu moyo kwamba wale ambao tumeweka katika kikundi hiki msilekee. Msilekee kwa sababu before kikundi hiki kikuwepo kuna kitu ambacho kilionekana katika ulimwengu wa roho, na mtumishi wa Mungu Pastor Odieno kuna ndoto alikuwa nayo kuhusiana na maji, kwamba siwezi kumbuka vizuri vile kulikuwa, lakini kwa inahusiana kwamba ameona akifungulia maji kwa tap na yale maji yakawa yanatoka sana, maji yale yakawa yanatoka sana, maji safi, na ikafika mahali akawa anataka kuyazuia hayo maji kwamba yasiendelee kutoka kwa sababu yanatoka sana. So ambapo na kwanza kabisa ilidhihirisha kwamba kikundi kitasalisha mema kanisani na kitafanikiwa. So tusisuie, yani tusisime, tuachilie mtiririko uendelee hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
So ni kikundi ambacho kiko kabisa kwa makusudi ya Mungu, na kujifunza na kuimarisha watu kwa ajili ya kutoka nje ni jambo njema kabisa. Maana uinjilisti pia ni fundisho kivyake. Bwana Yesu asifiwe. So niombe tu kwamba mweke bidii. Natarajia kuona mikutano ambayo mmekuwa nayo ya maombi ya Jumamosi, na tunapokuwa kama uinjilisti leo unakuta unaweka ibada ya Jumamosi fulani ya maombi pia. Nilikuwa naona maombi haya, maombi yanafaa yakuwe yanasaidia sana, na maombi huwa inasaidia mtu ambaye ako serious, utamwona anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ukiona mtumishi aombi, one, hayuko serious. Maana bila maombi huwezi faulu chochote. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu kuweza kwake pia alikuwa akiomba sana mara kwa mara. So ni ombi langu kwamba mtuweke kwenye mipangilio na mtu mwashe moto kabisa kabisa, mwashe moto, na najua kila Mungu amekusudia kitatimia na Mungu atafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe. So tusilekee bali tuweke mkazo na tuweke bidii. Kila kitu ni bidii. Vile nilisema katika ibada kwamba hakuna kitu kinakuja kwa urahisi urahisi, si ndio? Kila kitu kinakuja kwa karama yake. So hata kikundi hiki kuna karama. Jitoe kuomba, tukusanye, tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Na heri kitu ambacho kinajengwa kwa utaratibu au nyumba inayojengwa kwa utaratibu kuliko inayojengwa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Maana speed si tunda la Roho kabisa. Kitu kinapojengwa pole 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 itafikia mahali ambapo Mungu amekusudia kwamba kasi yake iweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na tukumbuke kwamba maandalizi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, kuandaliwa, kuandaliwa, kuandaliwa. Na mbeleni mtajua umuhimu wa kuandaliwa. Glory to God. So leo nataka tujifunze mada kuu ni uinjilisti. Mada kuu ni uinjilisti. Na hapo chini ya uinjilisti nataka tujifunze sanaa ya kuhubiri injili mtu kwa mtu. Sanaa ya kuhubiri injili mtu kwa mtu. Tunaelewa mada kuu hapa ambaye tumetuketisha hapa ni kuhusu uinjilisti. So kumbuka tumeanza jambo lingine ambalo mada kuu ni uinjilisti, au kichwa pale cha ujumbe ni uinjilisti. Alafu chini yake tunaangazia sanaa ya kuhubiri injili mtu kwa mtu. Sanaa ya kuhubiri injili mtu kwa mtu. So tunamshukuru Mungu kabisa kwamba tunapokea kutoka kwake tena leo. So ni mambo mengi na tutakuwa tukijifunza kadri tutakavyokuwa tukipata muda, tutakuwa tukijifunza. So kuna andika kipengele fulani, ama kuna mtu ameshaisema hapendi kusema subtopic. Sasa nashindwa kusema subtopic. Sasa so andika kichwa kidogo pale chini kwamba uinjilisti ni nini. Au mtaka kunipea neno mzuri?
Subtopic.
Subtopic. Unajua mtu alisikia mtu akisema hapa mbele, sikumbuki alikuwa nani, kwamba hajapenda sana kusema subtopic. Sasa unajua akaniua moyo pia. Sasa inanipea changamoto. Sasa andika kipengele tu kidogo pale kwamba uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni nini? Hicho kinachoitwa uinjilisti. Sasa hiyo ndio nini? Uinjilisti ni nini? Uinjilisti, mtu anaweza akakuuliza. Bali ni vizuri pia, nashukuru Mungu kwamba tunajifunza, kwa sababu ni swali rahisi sana ambalo mtu anaweza akakuuliza nje, si ndio? Kwamba unaendanga kanisani nini?
Na kwa Biblia kuna neno uinjilisti, nikisoma ama amesoma mahali uinjilisti akashindwa ndio nini. Akakuuliza ama akakuuliza kwa kile wanaviita ndio ofisi sijui watu, akafanya mtume, mwinjilisti na whatever. Akakuuliza na uinjilisti ndio nini? Alafu ukishindwa kumjibu atakuuliza tu swali. Na unaendanga church? Na hujui. Naona itampa mashaka pia na wewe, si ndio? So uinjilisti ni nini? Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea. Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea. Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea. Kwa waliopotea. So mlengo wa injili, mlengo wa injili ya Kristo ni kwa waliopotea. Mlengo wa injili ya Kristo ni kwa waliopotea. Mlengo wa injili ya Kristo ni kwa waliopotea. Hii ndio sababu ya kufanya uinjilisti. Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea. So mlengo wa injili ya Kristo ni kwa waliopotea. Hii ndiyo sababu ya kufanya uinjilisti. Ndio sababu ya kufanya uinjilisti. Hii ndio sababu tunafanya uinjilisti. Mark chapter 16 verse 15. Marko 16:15. Marko.
Marko 16 mstari wa 15.
Yes.
Asema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili Kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu. Uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya. Uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya. Uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya. Na kufanya kama vile Mungu alivyofanya. Kuwafikia watu na mkono wa wokovu. Ni maanake kuwafikia. Nimesema uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya, kuwafikia watu na mkono wa wokovu. Kuwafikia watu na mkono wa wokovu. Uinjilisti ni kwenda kuwatafuta waliopotea kwa ujumbe wa upendo wa Mungu. Uinjilisti ni kwenda kutafuta waliopotea kwa ujumbe wa upendo wa Mungu. Nafikiri kulingana na hii statement, uinjilisti ni kwenda kuwatafuta waliopotea kwa ujumbe wa upendo wa Mungu. Sasa ona, tunaweza tukaona kitu hapa. Maana kitambo ulikuwa unaambiwa ukifanya uinjilisti usialike watu kanisani kwenu. Si ulikuwa unaambiwa usifanye uinjilisti, maji wewe, maji ni wakae tu kando. Wewe hujasikia maneno hayo. Maneno mengi yenye sisi tumesikia hajasikia. Yeah. Maji wewe hujapita, by the way wewe bado wewe. Unajua sisi tulifundishwa vitu. Maana tulikuwa tunaambiwa uinjilisti, wakati unafanya uinjilisti, lengo lako lisiwe ni la kuwaleta watu kanisani kwenu. Si ni kweli, Sister Carol? So ilikuwa Ukifanya uinjilisti unaambia mtu sasa atafute kanisa ambalo ni nzuri. Usiwe na nia kuwafuta kuwaleta kwenu. Sasa ujue ilikuwa ni changamoto. Sababu ukienda kufanya uinjilisti, una mtu anafanya akishaokoka alafu unamwambia alafu tafute kanisa mzuri uende. Sasa yeye atajuaje kanisa mzuri? Unajua hatukuanga na maswali kama hayo. Maana yani ilikuwa ni njia nyingine, ni kama msijipendekeza, yani lengo lenu mnataka tu watu kwenu. Wacha mtu ajitafutie yeye mwenyewe kanisa analolipenda. Sasa wewe hubiri tu waache. Lakini kulingana na hii statement, uinjilisti ni kwenda kuwatafuta waliopotea. Kuwatafuta waliopotea. Unawatafuta uwalete wapi? Kanisani kwako, si ndio? Nawaleta kwenye kanisa langu. Kuwatafuta na kuwaleta waliopotea kwa ujumbe wa upendo wa Mungu. So ni ujumbe gani ambao unaenda nao? Ni ujumbe wa upendo wa Mungu na mwako wa shauku. Najua hapo mwako utanielewa. Neno mwako pale andika M W A K O, mwako, mwako. M W A K O, mwako wa shauku ya kuwaona wakiokolewa. Uinjilisti ni kwenda kuwatafuta waliopotea kwa ujumbe wa upendo wa Mungu na mwako wa shauku ya kuwaona wakiokolewa. Wangapi umeshawahi kaa karibu na moto? Ile heat. Ile heat ya moto ile. Ama umeshaiona maji ikiboil? Wakati maji inaboil alafu enda kama ulikuwa umefunika alafu enda ufungue. Hautachomeka?
Chomeka.
Hiyo. Moyo wako unafaa uwe na hiyo boiling water ile. Ile heat. Uwe unachemka. So manake moyo wako unafaa uwe unachemka kwa ajili ya kuwaona watu wakifanya nini? Wakiokolewa. Maana pasipo ule mwako kwenye mioyo yetu hatuwezi enda. Si ni kweli? Lazima uwe na ule mwako, uwe na ile heat. Moyo wako uwe unachemka. Unachemka, una shauku mingi kuwaona watu wakiokolewa. Ndio sababu unatoka unawaendea. Glory to God. John 3:16. John 3:16.
Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Unajua ni kwa nini hakusema mwanawe wa pekee? Maana kuna wengine wakisema off-white ni rahisi waseme mwanawe wa, waongeze neno wa. Oh, unajua. Wengine wanasema kwa maana wakisoma off-white. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Lakini ukiangalia hapa anasema mwanawe pekee, kuonyesha ni very good.
Pekee. Mmoja,
Ukiongeza wa, kuna wengine.
kuna wengine, lakini kuna mwenye amependelewa.
Wa pekee.
Ah.
Neno wa ikitumika inaonyesha ana watoto wengi, lakini amependelea mmoja.
Yeah. Yes. Ndio iko. Ako right tu.
Si hata ukisoma huku mbele kuna mahali wanasema ule mwanafunzi wa kipekee wa Yesu Kristo alikuwa anapenda.
Unaona sasa walikuwa wengi, lakini alipoint kwa mmoja.
Unaona pale wa.
Yeah.
Yeah.
Naelewa.
Umeelewa?
Mimi naona kama ni the same thing, lakini penye ameelezea kwamba inamaanisha kuna wengine lakini umependelea mmoja.
Yes. Lakini sasa unaona huyu anaonyesha alikuwa na mwana pekee mmoja. So akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alafu Yuda 1:23. Yuda 1:23.
Yuda 1 mstari wa 20.
So hapa ona John 3:16 inaonyesha Ujumbe ambao tunaenda nao. Je, niulize swali, unaweza enda wakati unaenda kufanya uinjilisti, unaweza mstari wako unaweza ukatumia John 3:16 na mtu akaamini injili akaokolewa? Yes, si ndio? So injili inahusu nini? Mwana wa Mungu, si ndio? Injili inahusu mwana wa Mungu. Injili inahusu mwana wa Mungu. Kila mwaminie mwana wa Mungu anafanyaje? Anaokolewa. Yuda 1:23, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu. Sikia hapo John 3:16 anasema ili kila aaminie asipotee. Sasa kuna watu wamepotea. Alafu Yuda anasema na wengine waokoeni na kuwanyakua. So inaonyesha uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu. Ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu. Ni kuwatoa watu gizani kwa uwezo wa Mungu. Ni kuwatoa watu gizani kwa uwezo wa Mungu na kuwaingisha kwenye nuru yake Mungu. Uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu, ni kuwatoa watu gizani kwa uwezo wa Mungu na kuwaingiza kwenye nuru yake Mungu. Kumbuka tunaangalia uinjilisti ni nini. Tunaendelea kupeana maelezo zaidi ya hili neno uinjilisti. Ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu, ni kuwatoa watu gizani kwa uwezo wa Mungu na kuwaingiza katika kwenye nuru yake Mungu. John 8:16, 12. John 8:12. Yohana 8:12.
Mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia, tena akasema,
Tena akasema, Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Uinjilisti ni kuwafanya watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini. Uinjilisti ni kuwafanya watu wajue kwamba, uinjilisti ni kuwafanya watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote. Uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini. Uinjilisti ni kuwafanya watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini. Wakati unaenda kufanya uinjilisti, unawafanya watu wajue kwamba uinjilisti ni kuwafanya watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini. So bila kuamini katika John 3:16, bila kuamini mwana wa Mungu aliyetolewa na Mungu, hakuna uzima wa milele juu yako. Haleluya. So uzima wa milele unapatikana Yesu. Unapatikanaje? Kwa kuamini mwana wa Mungu aliye hai. Glory to God. Na ukiamini unapata nini? Unapata uzima wa milele. So unakuwa umetoka gizani, umeingia uzimani, umeingia nuruni. Glory to God. Umevuka kutoka mautini, umeingia uzimani. Umetoka mautini, umekuwa hai sasa. John 10:28. John 10:28.
Yohana 10 mstari wa 28. Nami nawapa uzima wa milele.
Nami nawapa uzima wa milele. So huyo mwana wa Mungu anayehubiriwa, huyo Yesu Kristo anayehubiriwa, anasemaje? Anawapa watu uzima wa milele. So unapokuwa unaenda kuhubiri Injili, manake unaelezea Yesu katika mioyo yao, unaelezea Yesu katika fahamu zao, ili wakiamini katika huyo Kristo wapate uzima wa milele. Maana anasema yeye hutoa uzima wa milele. Anasema wala hawatapotea kamwe.
So inamaanisha mtu bila uzima wa milele amepotea. Si kwamba atapotea, once amepotea. Amepotea ni kwa sababu ndio anatafutwa kupitia uinjilisti. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. So inamaanisha unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, hakikishia unayemfanyia uinjilisti kwamba ukimwamini mwana wa Mungu atakupa uzima wa milele na hautapotea wala hata siku moja. Hakuna mtu atakaye kupokonya katika mikono yake. So ana nguvu za kutosha za kukulinda, ana nguvu za kutosha za kulinda wokovu aliyokupatia. Glory to God. Mungu Yesu anatoa uzima ambao uzima hakuna anayeweza kuuchukua kutoka kwako. Glory to God. Yesu anaokoa mtu halafu anamweka mikononi mwake. Hakuna mtu anaweza kupokonya katika mikono zake. So unapofanya uinjilisti, toa hakikisho kwa unayemfanyia uinjilisti, mhakikishie kwamba once umeokoka is forever. Hallelujah. Mhakikishie kwamba wokovu ambao unatolewa na Kristo, uzima ambao unatolewa na Kristo, huwezi ukachukuliwa tena. Once umeamini, anakupa kitu cha milele. Glory to God. Unakuwa in safe side once uko katika mikono zake. Ni yeye anayekulinda. Mwambie kwamba ukiamini katika Kristo, mambo ya ukoo, mambo ya laana za ukoo, madhabahu za ukoo sasa zimeisha, ziko powerless. Hallelujah. Hazina nguvu juu yako. Umehama ukoo. Wewe ni ukoo wa Kristo. Hallelujah. Ukoo ndani ya Kristo. Glory to God. Laana sasa unatembea juu ya laana. Hallelujah. Hakuna anayeweza kumlaani Yakobo ambaye amebarikiwa. Hallelujah. Glory to God. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. So kuna kupotea. Ya hii statement anaposema wala hawatapotea kamwe, inaonyesha bila kuamini one day. Yaani kumbuka kuna kupotea, alafu tayari wale ambao hawajaamini so wamepotea. Alafu baada ya kutoka mwilini atafanyaje? Atapotea, si ndio? Yaani ataishia hivyo hivyo, hata exist mahali popote, hakuna kuishi tena. Anataka aone maisha yake tena, anataka aishi katika ulimwengu ujao, aamini katika Kristo Yesu. Haleluya. Mauti isimkalie. John 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. John 10:10. John 10:10, Yohana 10:10.
Yohana 10, mstari wa 10. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Yesu anatoa uzima. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Kwa maana mshahara wa dhambi nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu. Uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu. Narudia, uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu na kuwa na amani na yeye. Uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu na kuwa na amani na yeye. Uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu na kuwa na amani na yeye. Na kuwa na amani na yeye. Wangapi wanaweza kubaliana na mimi kwamba ukitembea ndio utaona mengi? Wangapi wanaweza kubaliana na mimi kwamba kuna watu wako huku nje, makosa walioyafanya wanajua Mungu hawezi wasamehe? Si wako wengi? Anakuambia mimi, yale nilifanya ndugu, kama kuna watu hawezi samehewa, Mimi nilishajiondoa kwenye huko. Mimi yangu, my friend. Lakini unafaa uende umfanye huyo mtu ajue kwamba anaweza akapatanishwa na Mungu na akawa na amani na Mungu. Glory to God. Kuna watu wengine hawataki kukaribia hata kanisa. Kuna watu wengine hata kupita mbele ya kanisa kwao wanaona hofu, wanaona shida, mashaka. Na ukitaka kujua, akishajua ni mhubiri, namna anakukaribia, anakwambia mchungaji, hata mimi sifai hata kukaribia. Mimi bwana ni mchafu tu vile unaniona hivi. Kuna watu wa huku nje wanaumia, wana guilty, wanachutia, lakini hawajapata msaada wa Mungu. Hawajapata mtu atakayewapa habari njema, good news, ya kuambia kwamba mnaweza mkapatanishwa na Mungu na mkawa na amani na yeye. Haleluya. Kama Adamu na Hawa, baada ya kujua kwamba wamekosea, wakaenda mbali na Mungu, wakawa wanajua kwamba sasa kuna watu, Mungu amekuwa adui yetu, hatutaki kumuona. Kila tumefanya, hata tunajua hata hawezi taka kutukaribia, tumeshakosea sisi. Kuna watu wamekosea mpaka wanauoka ndani yao, wanaishi kwa mashaka na hofu kwa sababu ya dhambi na makosa zao, ambapo tunahitaji kuwapa habari njema kwamba mnaweza mkapatanishwa tena. Haleluya. Mnaweza mkapatanishwa na Bwana, mnaweza mkaokolewa katika hizi dhambi, mnaweza mkatolewa katika hii hali, mkapokea uzima wa milele. Glory to God. Warumi 5:1 nasema, Warumi 5:1 nasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. So inamaanisha kwa kupitia Yesu Kristo tunakuwa na amani na Mungu. Haleluya. Mnajua kuna watu wanaogopa Mungu sana, si ndio? Kwa sababu ya makosa yao. Wanaogopa. Mnaweza mkakumbuka Israeli mlimani kule, si ndio? Wakasema Musa, kuanzia leo nenda sema na yeye, alafu kuja utuelezee anasemaje. Hatutaki kumkaribia, hata kumnusa, kunusia tu. Sasa inamaanisha hata ukijua ako area, ukanusia ukajua ako hii area, wewe umeondokanga pole pole. Hata kuna watu wanateseka. Kuna watu wanateseka. Kuna watu wanateseka. Lakini kwa kupitia Yesu Kristo watu wanapatanishwa na Mungu na wanakuwa na amani na Mungu. Na ni kupitia imani peke yake. Glory to God. Warumi 5:11 nasema, Warumi 5:11, Warumi 5:11 nasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha. Twajifurahisha katika Mungu. Glory to God. We rejoice in the Lord. Hallelujah. We rejoice in the Lord, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Waefeso 2:14. Waefeso 2:14. Waefeso 2:14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi zote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakipomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Mungu ndiye amani yetu. Haleluya. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu, ukiamini Kwa uhakika nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Unachukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu, ukiamini kwa uhakika nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Uinjilisti unachukua nini? Uinjilisti manake ni kwamba umechukua nafasi yako kama mtendakazi. Unachukua nafasi yako kama mtendakazi. So wakati tunaondoka tunaenda nje, tunakuwa tumechukua nafasi zetu kama watendakazi pamoja na waamini wenzetu. So uinjilisti unafanywa watu wote waliomo kanisani. Haleluya. Uinjilisti si hauna mtu specific. Uinjilisti unafanywa wote. Uinjilisti unafanywa na watu wote waliomo kanisani. Glory to God. So mtu akikuuliza ni nani wanafaa wafanye uinjilisti, tutajua hata mbele tutajifunza, si ndio? Tutajifunza uinjilisti unafanywa wakati gani. Tutaangalia kila kitu wakati tutakapokuwa tukiangalia somo hili ama kitabu hiki. So uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu, ukiamini kwa uhakika nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Unakuwa unaamini nguvu, unaamini nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu, kwamba tunapokuwa tunahubiri, tunafanya kazi ya Mungu, tunatenda kazi kule nje, tunaamini katika nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Haleluya, kwamba atashawishi mioyo ya watu, ataokoa watu, atatembelea watu. Waefeso 2:13. Waefeso 2:13. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa damu yake Kristo. Akisema kwa damu yake Kristo, atakuwa anamaanisha kwa uhai wake, kwa maisha yake, si ndio? Kwa roho wake. Glory to God. Waefeso 2:17. Waefeso 2:17. Akacha akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. 18. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. So ujumbe wa Injili ni ujumbe wa amani, si ujumbe wa furuku. Kwa hiyo watu wanafanya uinjilisti huku nje, wanaangalianga, wanasema God forbid. Yaani kama wanakombana. Watu wanafanya uinjilisti. Hiyo ni crusade ya yaani ni unafikia anakombana.
Niona wainjilisti wawili walikosana siku moja.
Yaani furaha moja ni kwamba anahubiri kwa fujo, si shida. Yaani ile bidii, ile bidii, si ndio? Lakini sasa kwa hasira. Ujumbe wa amani kwani unahubiriwa kwa hasira? Alafu sasa uinjilisti wa leo watu wanahubiriwa dhambi zao. Kuna tofauti ya kuhubiri injili ya amani na kuna tofauti ya kuhubiri dhambi za watu. Maana uinjilisti si kwa habari ya kwenda kuambia watu dhambi zao. Uinjilisti ni kwa habari ya kwenda kuambia watu kwamba wanaweza wakapatanishwa na Mungu katika Kristo Yesu, kwamba dhambi zao zimechukuliwa miaka 2000 iliyopita. Glory to God. Wasifocus tena kwa udhaifu na dhambi zao. Dhambi imeleta, tulisema dhambi ni tatizo juu ya tatizo, si ndio? So naambia dhambi imeleta tatizo juu ya tatizo. So nimekuja kuleta habari njema kwamba msifocus tena kwenye dhambi. Maana miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo amechukua dhambi ya ulimwengu wote. Kusudi na lengo ni kwamba awalete nyinyi wote kwake ili kwamba mfanyike hekalu la Mungu aliye hai. Glory to God. Mtoke kuwa hekalu la sanamu, sasa muwe hekalu la Mungu. Mtoke katika ibada za sanamu, ibada za miungu, sasa tukamwabudu Mungu aliye hai. Glory to God. Unahubiri ujumbe wa amani. Unamwambia yule ambaye miaka na miaka ameambiwa na kutishiwa mpaka akafukuzwa kanisani kwa sababu ya maovu yako, namwambia kuna nafasi nzuri hapa kabisa. Yesu amenituma kwako kabisa kwamba wewe ndiye anahitaji kabisa kwamba msamaha wa Mungu uko juu yako. Haleluya. Hakuna dhambi nzito, dhambi inakaa namna gani ambayo ni nzito kwa Mungu. Zaidi ya yote, dhambi kwa Mungu si kitu. Si ni kweli? Yaani kama kuna kitu hakitishi Mungu kinaitwa dhambi. Kitu ambacho kinatisha tu Mungu ni mwanadamu apotelee mautini. Haleluya.
Ndio sababu kukufuru Roho wa Mungu ni kutoamini katika ujumbe wa Yesu Kristo. Lakini kitu kinaitwa dhambi, Mungu ana, yani kama ndio sababu Yesu anakaa na wenye dhambi na alikuwa anafurahia, si ndio? Piga story, anatembea, anapata nafasi pale ya kuwahubiria na kuwaonyesha habari za Musa, si ndio? Habari za Musa. So unaelewa Musa alihubiri nini? So unajua Yesu wakati wake anapokaa na wenye dhambi, hawezi anza kama kuna kitu ambacho Yesu angefanya, kama angefanya hicho angekuwa vibaya. Ni kuanza kuwaonyesha watu direct kwamba mimi ndio Mungu, mimi ndio nimekuja kuwaokoa. Hakuna mtu ataamini katika hiyo. Tuko pamoja? So angefanyaje? Awapeleke kwa maandiko ya Musa, si ndio? Na manabii, si ni kweli? Sasa wakati hata by the Yesu angeenda kufundisha watu, si mara zote Yesu angefundisha watu akitaka wamuone yeye. Angewafundisha ili waone kilicho katika maandiko na waamini katika maandiko yale. Glory to God. So wakiamini katika maandiko yale, ndio ilikuwa mtu, ndio unaona once anakufundisha alafu angalia mambo anayoyafanya, we mwenyewe unangojea kuambiwa. Mwenyewe ukiangalia unasema na huyu jamaa maana ndio sababu anasema hajakuja kujishuhudia yeye, si ndio? Maana akichukua maandiko alafu ambie angalieni, ni mimi ndio huyu, ni mimi ndio huyu, hamuoni, hamuoni. Ni sawa na kuwa anajipikia tepe, ni sawa na kuwa, maana Yesu hajataka kupoint watu. Maana kazi ya Mungu haikuwa watu, yani Yesu aende kwa watu aambie kwamba niangalieni direct mimi. Itakuwa ni kwamba maandiko yakae kando, Yesu apaki kama yeye. Haleluya. Na hiyo ingekuwa shida, ndio sababu hata wakati amefufuka wanafunzi hawakuamini. Mpaka anawaambia angalieni, ni mimi kabisa ndio huyo. Baada waamini, haya mko na nini? Chakula kiko, leteni. Akala mbele yao. Yaani ni mimi jameni. Na ingekuwa Mungu anataka atambulike direct, hakungekuwa na haja ya maandiko. Ilikuwa tu ya kuja asimame katikati ya watu, ndio mimi mwenyewe ndio huyu. Ndio mimi mwenyewe ndio huyu. Ndio sababu maandiko yapo, unahitaji kuamini ujumbe. Haleluya. So Yesu anapohubiri ujumbe kwa waliopotea, anawahubiria, lakini wakiangalia kwa umbali, wanaangalia kazi anazozifanya, anafufua, na imeandikwa hii mambo, anaweza akawa ndio huyu Masihi au nini? Wakati mwanafunzi mmoja anaenda, anaangalia, anaenda anaambia mwingine, njoo uone yule aliyeandikiwa na Musa. Ni kwa sababu ameangalia Yesu na akaangalia kile Musa alisema, akaainisha akasema haikosi kuwa ni huyu. Si ni kweli? So alimjuaje Yesu? Alimjua Yesu kwa kupitia maandiko. Bali kumjua Yesu bila maandiko ni balaa. Hiyo inaitwa shortcut. Glory to God. Unahitaji kumjua Yesu kupitia maandiko yaliyoandikwa. Alikuwa anaitwa Nathanieli, si ndio? Alikuwa anaitwa Nathaniel.
Yes.
Akaambia mwingine njoo. Njoo uone. Njoo uone.
Aliandikiwa.
Je, uone aliandikiwa na Musa. Ndio sababu Yesu anasema kama hamwezi mkamwamini Musa, mtaniaminini aje na mimi, si ndio? So Musa wakati ule Musa yuko. So Yesu anamaanisha kama hamwezi amini maandiko ya Musa, mtaniaminisha na mimi. Akatae maandiko ya Musa amenikataa na mimi.
But I think kwanza hata chenye aliwaambia, walikuwa wanajifanya wanajua sheria ya Musa, kila Musa aliandika, whereas wanamkana Yesu.
Yeah. Yeah.
Ndio Yesu akawaambia mungeliamini maneno ya Musa, mungeniamini na mimi.
Mungeniamini. Yes. Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
So ujumbe wa injili ni ujumbe wa amani. Injili inafanya watu wafurahie. But kuna watu wengine huku duniani wanasema hii injili ya watu wanafurahia, hii ni injili gani? Unajua kuna injili ya kufurahia mara mbili. Kuna ile watu wanafurahia ambayo imeleta confusion, Ile ambayo inazungumzia just prosperity, si ndio? Utapata kari. Alafu wanahubiri baraka ya Ibrahimu kwamba ni vitu, ni mashamba, ni vitu kama hizo, si ndio? Na unaelewa obvious watu ukiwaambia mashamba, nani hataki shamba? Nani hataki hela mingi? Nani hataki gari? Sasa ukihubiriwa kupossess na kupata, kwani utafurahia? So hao wanaofurahia hawana shida. Yule ambaye anawasilisha ujumbe ndio anawakosea, si ndio? Maana kwani wewe mtu akija hapa akwambie naona njia zako zimefunguka, utanuna? Si unapokea ujumbe kwa furaha. Haleluya, asante. Ama jamani, nani hataki kufaulu maisha? Unataka tukae hivi ati uko kwa wokovu? Lakini kuna injili ya furaha ya kiroho, ya furaha ya kiungu. Inasemaje? Umesamehewa dhambi zako, umepokea maisha ya Mungu, umepatanishwa na Mungu, mmekaa mahali pamoja palipoinuka, mahali pa juu, wewe pamoja na Kristo. Umefuka kutoka mautini, umeingia uzimani. Roho yako imeokolewa milele na imelindwa na Mungu siku zote. Haleluya. Hiyo inaleta furaha. Manake amani inakuja kwa watu. Mnahubiri injili, watu wanafurahia. Oh, nilikuwa naona kwamba maana unajua kuna magonjwa kwenye miili ya watu imesababishwa na dhambi, si ndio? Mtu ana feel guilty mpaka inamkosesha amani, mwisho wa siku anapata pressure, si ndio? Unajua ni rahisi sana mtu akijua amekukosea mtu mwenzake. Kuna nani, wacha nilete hivi watu wawili. Kuna mtu akikosea mwenzake inaweza leta tofauti na wakati ambapo anajua amekosea Mungu. Si kama mmenielewa? Maana watu wao wanaelewa hivyo. Si huku duniani kwetu jameni. Maana watu wanaelewa hapa nimemkosea huyu, na kuna makosa akifanya anajua ila nimemkosea Mungu. Sasa hii ya Mungu huwa inamletea shida sana, kwa sababu yeye anaweza kupuuza na kudharau. Unanipata? Wewe huko utanipa nini, utanifanya nini? Lakini ndio nasikia kuna tukiwa huko nyuma nyuma tulikuwa tunafundisha tukaambiwa, alafu kuna verse moja huwa inasema sijui ni hatari sana sijui kuanguka kwa mikono sijui ya Mungu sijui watu.
Ni jambo la kuogofya kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai.
Na Yeah, ni jambo la kuogofya. Na unajua ilikuwa inatafsiriwaje? Kwamba kuanguka mikononi hata kusiaka siaka, hata kuvunja vunja. Sasa wewe ukisikia hivyo alafu anza kuambiwa dhambi, ukifanya dhambi hii umekosea Bwana. Hata afadhali ukosee mwanadamu mwenzako.
Naambiwa kuna dhambi ya kukufuru. Ukifanya kuna msamaha.
Kuna msamaha. Inakusababisha unasema sasa pale, hiyo inakufunja moyo, inakufanya ndio sababu amkumbuke tulikuwa tunafika mahali tunasema tufanye ukiri wa makosa wa dhambi zetu. Tulikuwa tunasema hivyo kwa nini? Ili watu wafunguke, waone angalau wako huru kidogo, si ndio? Kwa sababu hiyo dhambi inamtafuna. Pale dhambi inajua kutafuna mtu. Dhambi inajua kutafuna mtu. Na ndio sababu kitu cha kwanza ambacho Mungu anaondoa kwa mtu anayeamini Injili ni kitu kinaitwa hofu, guiltiness. Ile guilty inaitwa hatia, ni mbaya kuliko ugonjwa wenyewe. Inaitwa dhamira ya dhambi. Hicho kitu ni kibaya, kinaua, kinaweza kusababishia magonjwa ya kila aina. Na ndio kitu ambacho Bwana amekifanya kwamba muamini, ndio sababu unaambiwa wewe umeifia dhambi, dhambi haina nguvu juu yako. Katika Kristo Yesu umesamehewa milele. Haleluya. Na ndio sababu kusamehewa, fundisho la kusamehewa milele. Mnaweza mkamsaluti yule jamaa pale nyuma. Fundisho la kusamehewa milele ni fundisho la watoto wachanga wa kiroho. Haleluya. Mtoto mchanga wa kiroho, kitu cha kwanza anahitaji kufundishwa ni kwamba amesamehewa milele. Haleluya. Mimi nilikuwa nafikiri ametoka hapa ameenda huko kwa baridi ndio akae vizuri. Kumbe sasa
Ameshiba.
Tukunywange chai kama tumemaliza uinjilisti, nafikiria ndio ikuwe vizuri. Glory to God. Sasa kaja akahubiri amani Kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa wale waliokuwa karibu, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Yohana 16:8 mpaka 11. Nitasoma Yohana 16:8 mpaka 11. Yohana 16:8 mpaka 11. Naye akisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawamwamini, hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mnajua kuna mkuu wa ulimwengu huu, sivyo? Mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu huwa hazungumzii hii dunia hii ambayo tumekanyaka, tafadhali, si ndio? Kuna ulimwengu wa dhambi ambao watu wote ambao hawajaamini Injili wako katika ule ulimwengu wa dhambi na wanakontroliwa na huo ulimwengu wa dhambi. So kuna mkuu, kuna Mungu katika ulimwengu ule. Hii dunia yetu hii yenye tumekanyaka hii nzuri nzuri hii ni dunia ya Bwana. Haleluya. Ndio sababu Bwana ametupa vitu vyote viliomo humu ndani sisi tuvile. Na ndio sababu tunaweza tumia hii miti hii tukatengeneza dawa na ikaponya mtu. Glory to God. So acha hii mchezo yako kusema kwamba hii dunia ni ya shetani. Shetani, watu wanaona kwa shetani mkarimu sana. Hakupatia mashamba, hakupatia. Unajua, mimi wakati mwingine jaribu tu kaa chini nafikiria vitu zingine hazingii. Ndio sasa ati mtu unaambiwa ukiota unakula chakula ndotoni. Bwana, umeota unararua nyama bwana. Alafu unaambiwa ulikuwa unalishwa na shetani. Kwani shetani mkarimu sana? Unaamka unakuta mayai iko pale nje kwa mlango. Unasema sasa wewe kwisha. My friend, kwani shetani mkarimu kuletea mayai? Chukua mayai, pomoa, weka kwa sufuria, kula. Umeota unakula nyama ndotoni, unaambia mlete nyingine. Yaani maji unaota, unaota, unaota. Alafu mtu anakuambia ni ya kishetani. Saa hii tu vile tunaongea hivi. Kuna mtu hapa amemaliza wiki moja chakula nyama na si kwa sababu ya kupenda. Shetani si akuletee hiyo nyama ukule. Kama ni mkarimu kiasi hicho ambacho watu wanamchukulia. Una mwezi hujaona nyama, unaionea tu kwa view sasa kwa display. Na si kwamba haiko, hela kununua hakuna.
Afadhali uikule kwa ndoto.
Alafu inakuja kwa ndoto, still tena unaambiwa ni ya kishetani. Na shetani mkarimu sana, anakuletea nyama ule. Kwa nini asikuletee ukiwa hivi sober?
Unajua kuna mtumishi fulani nimekuwa nikimsikiza juzi. Akawa anasema mahubiri yanayohubiriwa kanisani wakati mwingine ina affect mtu kulingana na jinsi ambavyo inanena. Akasema kuwa huwezi ukaenda kwa pulpit na utaje shetani the whole service alafu una expect utukufu wa Mungu ukae hapo.
Bwana.
Kile unatangaza ndio kile kitakaa hapo. Akasema watu wamechukua dunia, hawaelewi tofauti ya mkuu wa ulimwengu ule unaongelelea na dunia ile tunakanyaga. Akasema mambo ya mkuu wa ulimwengu ni mambo ya kiroho, ni ulimwengu tofauti. Basi usifananishe na hii. Manake hata wewe unayesema hii dunia ni mbaya, imelaaniwa, unatumia bidhaa za hii dunia. Unaona? So ni fundisho.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mathayo si ametangulia kusema kwamba hata wote ambao hawajaamini wote ni mali ya Bwana. So kuwa na vitu vya dunia, iwe ni mashamba, magari, nini, imagine si dhambi.
In fact, Mungu anataka tuzienjoy.
In fact, Mungu alitaka tusienjoy. Tuenjoy hizi vitu. Mungu alitaka utafute matini huko ndani unatengeneza vitu, si ndio? Unavienjoy. Ukalie viti vya dhahabu. Saa hii wacha mchungaji atengeneze viti vya dhahabu. Huyu ameenda kwa nini? Kwa Freemason. Yaani Freemason wana mali. Mnajua Freemason Kenya wamefilisika. Freemason Kenya ilifilisika by the way. Kuna wakati hata mlango ilifungwa. Alafu unaniambia wana hela ya kukupatia.
Inakuanga chafu. Sasa haifagiliwa.
Hawa watu hawana kitu cha kukupatia. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Hata wakiwa ndani hawana uwezo. So hii dunia sisi tumepewa tuirembeshe vile tunataka. Haleluya. Ukitaka kumiliki, miliki vile unapenda. Kwani uacha kujipimia hewa. But lakini tulitanganywa sana.
Mchungaji, I think shida iko tu hapa kwa fundisho venye Pastor T anasema juu watu wanajua kwamba hizi vitu ziko mbinguni, ya kwamba tutazienjoy mbinguni.
Ati.
Unasikia mbinguni tutakalia viti za dhahabu, sijui tutatembea kwa barabara za dhahabu,
Ati.
Tutakula nyama choma.
Nyama choma Soda baridi.
Na soda. Moka. Hatutakufa kama hatujafurahia vizuri vizuri hii dunia.
Lazima tufurahie.
Alafu sasa unajua kufanya Bible studies iko na umuhimu wake. Na maandiko inasema na jinsi tunavyonawiri katika mambo ya kiroho tunavyotawiri tena katika mwenendo wetu.
Tunafanikiwa.
So itakuwaje Mungu ashakutofautishia kwamba kuna venye unafaa ugrow spiritually na ugrow physically. Alafu ya physically wewe unatenga hii ni ya kishetani, wewe hii ya kiroho ndio unataka.
Yaani shetani anakupa magari. Maji really.
Na hiyo kitu mimi haijai niingia kwa akili. Kuna siku mtu aliniuliza swali ati si Mungu ni ati ako na upendeleo sana. Nikamuuliza aje? Akaamua tu kutorosha shetani huko mbinguni akamleta huko duniani. Nikamwambia ushaiona shetani mwenyewe kwa macho hapa duniani? Nikamwambia mtu mwenye mimi habari zake nimezisikia duniani na ashaikuwa duniani ni Mungu peke yake. Shetani sijui kama duniani ashaikanyaga.
Wanaulizanga Mungu anasema sisi tusamea adui zetu, lakini alikataa kusamea shetani.
Hata sio watu. Hizi maswali hata sisi wenyewe tulijiuliza. Mimi niliwahi uliza kama Mungu mwenyewe alishindwa na shetani huko juu. Kwa tulifundishwa kitambo ya kwamba kulikuwa na vita, akafanya nini? Mungu akamrusha huko. Sasa nilikuwa nauliza kama Mungu mwenyewe ndiye alimuumba.
Kama ange, maana si alikuwa muue.
Sasa mbona anaturushia huko sisi wenyewe?
Yes. You are right. Tulikuwa hata mimi nilikuwa nayo maswali, kwa nini angemuua alafu atutupie sisi?
Yeye mwenyewe
Na kama amemlemea huko na sisi ndio tutaweza.
Yeye ndiye alimuumba huko. Hiyo maswali tumejiuliza.
Hapa hii jina shetani, ikabidi niambie mtu shetani, mimi niko na uwezekano kama ni ako mahali akiulizwa duniani kuna kaaje, hawezi jua. Sababu Mungu yeye ashakuja duniani, anajua jua mpaka Yesu mwenyewe anasema hata humo duniani ninajua si rahisi. Juu yeye amekuweko duniani. Sasa nikamwambia kuna uwezekano shetani hata duniani hajai kanyaga.
Waefeso 2:10. Waefeso 2:10 nasema, maana tu kasi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kasi yake. Ukiamini unakuwa kasi ya nani? Ya Mungu. Unakuwa umeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. So Mkristo anafaa atende matendo mema. Hakuna mahali Mkristo anaambiwa atende au tu vile anapenda. Unatenda matendo mema. Ambayo matendo mema yale wewe haung'ang'ani, hufai kung'ang'ana kutembea katika matendo mema. Glory to God. Maana matendo mema yamekuja na salvation, yanakuja na wokovu. Anasema matendo ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ndio sababu tumepewa tunda la Roho, tuenende kwa Roho. Kuna amani, kuna furaha, si ndio eh? Kuna uvumilivu. By the way, hilo kinachoitwa tunda la Roho, upendo na matokeo yake, limetosha kabisa mwamini kuinteract na watu bila kukosana, si ndio? So kuna self control. Hiyo inaonyesha kuna mtu anaweza akakuudhi kiwango kikazidi. Unakumbuka kuna self. So mwamini anafaa simama aseme umenifikisha mwisho. Mungu ni mwema. Unajua wewe unaweza sema unajua Mungu ndiye afikangi mwisho. Umepewa tunda la Roho, ukapewa kiasi. So inamaanisha hakuna cha kusema umechoka, una kiasi ndani yako. Haleluya. Una kipimo humo ndani yako inaitwa kiasi. Eh? Una kiasi. Una kiasi.
Nilikuwa nafundisha kitambo tukiwa kule kulipomolewa kwamba wakati mwingine kama unapenda kutembelea mtu, pia unafaa ufike mahali